Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa la leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Nimewaletea darasa ambalo litaweza kuwasaidia wale ambao wanasumbuliwa sana na tatizo la kuwa na midomo mieusi. Hakuna mtu ambaye anapendezwa na midomo meusi, lakini wengine wanajikuta wanaingia kwenye hilo tatizo kwa sababu ya kupaka lipstick kwa muda mrefu. Kuna baadhi ya lipstick ambazo ukizipaka kwenye mdomo wako lazima zikuletee weusi katika mdomo. Sasa moja ya kitu ambacho wanawake wengi huwa wanajisikia vizuri wakiwa nacho ni lips nzuri, lakini sio lips ambayo imepauka na lips ambayo inakuwa ni nyeusi na weusi ambao haupendezi, yaani unakuwa weusi ambao kama umejipaka masizi. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kitu kama hicho. Kama ambavyo wanasema kila siku, mara nyingi uso ni mapokezi. Mwanamke yote ambaye atapata matatizo katika uso wake huwa anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo nikaona sio mbaya. Nimepata muda hapa nikaona niwaandalie darasa ambalo tutatumia ile nyanya ambayo unaiona, lakini pia tutatumia sukari. Hakikisha unapata sukari ya brown na ubaki na mimi hapa unifuatishe kile ambacho nakwenda kukueleza sasa. Kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza hapa kunitembelea, basi hapa ni sehemu salama ambayo utapata kujifunza vitu vingi, utapata kujifunza madarasa mbalimbali. Kwa hiyo inatakiwa ubaki na mimi hapa na uendelee kufurahia madarasa yangu. Hapa nafundisha masuala mbalimbali kwenye maisha, nafundisha masuala ya mapishi, nafundisha masuala ya urembo, nafundisha masuala ya kiroho, nafundisha masuala ya biashara, nafundisha masuala ya kila aina ya kitu ambacho nakiona mimi kinaweza kukusaidia wewe, kwa sababu ninachojua mimi wewe unaweza usijue, ama unachojua wewe pia mwingine anaweza asijue. Na unapokuwa unatoa msaada unajipa nafasi kubwa ya kusaidiwa wewe pale ambapo unapata matatizo. Kwa hiyo kama nilivyosema, vifaa vyetu tutakuwa na nyanya hii hapo unaiona, lakini tutakuwa na sukari hii hapo ambayo unaiona. Nyanya ina nguvu kubwa sana. Ukijaribu kuifuatilia nyanya na kuweza kuisoma vizuri kazi zake, basi utaona kwamba ina faida kubwa sana kwenye ngozi zetu. Kwa hiyo kitu ambacho inatakiwa tufanye kwanza, tutakata tu hii nyanya niliitumia, nimeona itaharibika tu kama nikitupa. Kwa hiyo utakata kipande kidogo kama hiki hapa ambacho unakiona, alafu utasiliba kiasi kama hivi ambavyo unaona. Utasiliba kama hivi, umeona? Ukishasiliba kama hivi, sasa hapa nitakuja kwa shom. Hii ndo lips. Hakikisha unapaka, usisugue. Hapana, utajiumiza. Hakikisha unapaka, yani unapaka hivyo taratibu, kama unazungusha kama hivi ambavyo unafanya taratibu, zungusha taratibu hiyo lips yako, zungusha taratibu hiyo lips yako. Baada ya hapo, jitahidi ukae kama dakika 15. Ukishakaa dakika 15, chukua kitambaa laini, loweka kwenye maji ya uvuguvugu na ujifute katika hizo lips za mdomo wako. Na ukishamaliza kujifuta katika hizo lips za mdomo wako, hakikisha unapata mafuta yoyote yale ya asili, mafuta ya nazi ambayo hayajapita kiwandani, ama mafuta ya mzaituni ambayo hayajapita kiwandani. Basi ukifanya hivyo utaanza kuona mabadiliko. Lakini kuna watu wanaweza kuniuliza kwamba sasa nitafanya hivyo kwa muda gani? Kwa wale ambao wanauliza kwamba nitafanya hivyo kwa muda gani, jitahidi hivi uwe unafanya walau mara mbili kwa wiki. Fanya mara mbili kwa wiki mpaka pale utakapokuja kuona kwamba hilo tatizo lako limeisha. Unaweza ukafanya mara tatu kwa wiki, yani ukawa unafanya Siku ya kwanza unapumzika siku moja. Mfano umefanya Jumatatu, unapumzika hata siku moja, unafanya tena, unafanya hivyo, unapumzika hivyo tena. Ningekushauri ufanye muda ambao unakwenda kulala. Muda ambao unakwenda kulala ukifanya hivyo afu ukapaka na yale mafuta usiku ni muda pekee ambao miili yetu inakuwa imetulia, kwa hiyo ngozi huwa zinajitengeneza vizuri sana. Kwa wale ambao wanakuwa na matatizo ya ngozi, hakikisha zile tiba zako unazitumia usiku wakati unakwenda kulala. Utaona maajabu makubwa sana juu ya hiki kitu ambacho nakizungumza hapa. Kwa hiyo wewe ambaye una hilo tatizo, fanya kama hivi ambavyo nimekuelekeza. Kama utakuwa umependa ile darasa, hakikisha una like, una comment, una share kwa watu wengine ambao unatamani wajifunze madarasa yangu. Na wapendeni sana na bye bye.